Okay, naitwa Shish Baby. Leo ni siku nzuri sana kwangu. Nimetimiza miaka yangu 28 tena. Nazidi kukua hivyo unajua na kiakili maisha. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufikia hatua kama hii. Nashukuru mashabiki zangu kwa kuweza kunipa sapoti na kuweza kunifanya mimi nijione niko strong girl. Na furaha sana kwa siku hii ambayo tuko hapa. Nimealika ndugu zangu tuje ku celebrate kidogo hichi kidogo tulichokipata. Basi ambao tumefanya party yetu hapa next door Masaki. Niko na baadhi ya wasanii wenzangu, baadhi ya marafiki zangu, ndugu zangu wa karibu, hadi na mashabiki pia. Kila siku tunaenda tuna upgrade, si unajua? Nyumbani nimejikuta tunajiachiaga sana, kwa hiyo safari nimeona bora tu nije kufanya huku ambayo si unajua tena nishakuwa Shish Trump, so inabidi vitu vingine vibadilike. Kwa hivyo basi tu ni maamuzi, si unajua? Hamna sponsor, hamna sponsor. Sponsor ni mwenye alonisaidia, tuseme tu ukweli, ni mwenye next door mwenyewe kunipa ukumbi hapa na vinywaji nimegharamia mwenyewe. Kwa hiyo ni shukrani kwake pia, lakini mambo ya sponsor hakuna.
Sio kwamba labda Trump katuma mfuko
Trump akatuma kutoka Marekani. Sio kweli.
ili awezeshe mwanawe wa Tanzania.
Hapana. Na tuko vizuri, si unajua mimi mama ntilie. So na vielela vya 10,000 20,000 vinipige chenga.
Ilikuwa kwa mama.
Watu wanakuja kufuata chakula kizuri. Unajua mimi before sijakuwa hivi mamangu alikuwa ni mama ntilie mzuri. Kwa hiyo nijifunza kupika kupitia yeye, na ni biashara ambayo ilitusomesha sisi na kila kitu mpaka tukakua. Mimi hapa binafsi naipenda sana biashara ya mama ntilie, niko kwenye moyo wangu. Mimi leo hata leo nikisema muziki sina time, naingia kwenye mama ntilie na napiga kazi kama kawa. Kwa sababu najua kupika. Umeona? Na chakula, kwa nini nilisema nifungue biashara ya chakula? Kwa sababu wasanii wengi naona wamejikita kwenye wengine wana saluni, sijui maduka ya nguo na biashara zingine tofauti. Mimi nikaona kwa sababu mtu lazima atataka kula, atashindwa kwenda kununua nguo, atashindwa kwenda kununua nywele, lakini lazima atahitaji kula kwanza. Unaona? Kwa hivyo nikataka kuwaweka watu karibu na mimi. Kwa wanakuja kula nyumbani.
Kwa hiyo unataka ni kweli Shilole ndio hakikisha kwamba chakula kinapikwa kwa mkono wa Shilole.
Kiukweli kabisa 100%. Kuna vyakula napika mimi, kuna vyakula napika wapishi. Kwa mimi hapa ninavyojua kwa siku napata 500,000. Kwa mimi hapa ninavyojua. Kwa hiyo mimi naona naniingizia hela nyingi sana unajua. Kuna ugali, kuna wali, kuna ndizi, kuna kuku, kuku wanakuwa wa kienyeji sio kuku wa mabox. Mboga za majani zenye karanga, nadhani unajua mimi Mnyamwezi. Kwa hiyo vitu vyangu vinapatikana pale nyumbani, vitu vya adimu sana, unaweza kupata sehemu yoyote ile, uende wapi. Lazima ukija kwa Trump ndio unaweza kuvipata. Nadhani wengi waliokuja kula chakula nyumbani wanaweza wakawahadisia na waweza kuambia ladha ya chakula changu kiko vipi. Napika chakula katika ustadi mzuri, packing yangu ya chakula nzuri, nadhani ambao wamebahatika kula wameweza kuona. Ya iko hivyo.
Ni kitu sehemu special kwa ajili yako.
Kwa kuanza nimeanzia nyumbani, lakini wakati huo kuna sehemu tumeshapata inafanyia marekebisho ili tuweze kuhamishia kijiwe sehemu nyingine ili watu waweze kuwa wanakuja direct tu sehemu husika ya biashara. Na watu unajua wanaweza wakahisi kwamba yani kwa nini mimi nimesema mama ntilie, mwingine anaweza akakudharau, lakini ukweli ni kwamba kazi ni kazi, kazi yote bado unapata pesa. So wanawake waache kujifanya usistadu, wapige kazi. Miaka 20 na Shilole, na baada ya Mungu akipenda miezi mitatu ijayo tutaenda kwenye nyumba ya Trump.
Atakuwa na nyumba yake. Nyumba hiyo itakuwa iko sehemu gani?
Ya tayari tutahamia. Iko Majoe. Majoe, Majoe.
Najua ni
Gongo la Mboto mbele kama unaenda Pugu Road. Mama ntilie mama yangu alikuwa mpishi wa mama, yani ndio alikuwa mpishi mkubwa, alikuwa anazunguka minadani, ndio alikuwa anatufanya tunakula, tunasoma mpaka akafariki. Kwa hiyo naipenda ile biashara ya mama ntilie. Sababu chakula hata usipouza utakula, hujui huwezi kulala na njaa. Hamna kwa kweli, nisiwe muongo. Mitihani ipo, lakini mimi huwaga najipa moyo sana kwamba likishindikana hili linawezekana jingine. Kwa hiyo kwa mwaka huu sina ambacho nakijutia kiukweli. Sina, siku zote ni furaha that unaona nimenenepa, yani nimeenjoy, nimefurahi maisha yangu niliyoyachagua basi. Mimi sitaki kuwazungumzia watu wengine. Siwezi kuwazungumzia, lakini kila mtu anaweza kufanya kwa nafasi yake ambayo anaweza kuwa nayo, si ndio? Huwezi kulazimisha kufanya sherehe Masaki kama hela yako inaishia kunywa 255 pale, kunywa bia za 2500. Huko si unajua kidogo expensive.
Zaidi nini?
Vinywaji vipo. Hamna special. Kila kitu kiko sawa. Siolewi, sivalishi pete ya uchumba. Basi tuna have fun tu, tuna enjoy na washikaji. Yeah.
Pete ya uchumba hamna, lakini shemeji yupo.
Yupo, yeah,
Kwa hiyo tutarajie kumuona shemeji kwenye tukio la keki.
Yeah, tarajia kumuona pia shemeji, yeah. Kwenye tukio la keki na kila kitu. So wote tuko pamoja. Nawapenda sana mashabiki wangu na nikubali, nimefurahi sana leo nimeweza kuona how much Tanzania wananipenda, yani kuanzia wasanii wenzangu mpaka mashabiki, media zote wameweza kuonesha wishes zao kwamba wananipenda, na mimi nasemaje, nawapenda sana na kama sitawaangusha. Ni ngoma juu ya ngoma mpaka yenyewe aseme basi, lakini hapa Mama Ntilie siwezi kuacha. Yeah, of course nimerudi India juzi, nilikuwa nafanya show, nimerudi na nadhani mwezi wa kwanza naenda na, kunaitwaje huko Australia. So amealikwa Manifongo, tunajua mzee wa kuzima.